Ametuandikia sehemu ile ambayo watu waliingia hekaluni, sehemu ambayo ni ya kusali, wakaanza kuitumia kufanya vitu vingine, biashara, kubadilisha fedha na kadhalika. Na kwenye biashara mara pengine hakuna uaminifu sana, kuna kukopa na kuna kutakulipa. Hayo si yanatokeaga? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kuongezewa, kuna kuuzua kwa bei ya juu sana, kuna kutafuta faida hata pale isipotakiwa kutafutwa. Na ndiyo maana Yesu alipoingia ndani, tena ukianzia nyuma, aliingia kwa hasira, akawapiga, akageuza meza, akazipindua, akaachia njiwa na kondoo vikatoka nje. Tumsifu Yesu Kristo. Na walinukuu katika maandiko matakatifu naposema, wivu wa nyumba ya baba unanichoma, unanichoma. Wivu wa nyumba ya baba yangu unanichoma. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunaposikia Yesu anasema kwamba msifanye mambo haya katika nyumba ya baba yangu hekaluni, anamaanisha nini? Kwanza tujiulize, Mungu katika maisha yetu anakaa wapi? Anakaa wapi jamani? Mioyoni mwetu, mioyoni mwetu. Na mioyo inakaa wapi? Moyo wako uko wapi? Uko ndani ya mwili? Umejibu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe mwili wako unautunza utukufu wake? Swali liko hapo. Alipokuwa anafukuza msifanye hivi, msifanye hivi, na sisi vile vile anatuambia msitumie nyumba ya baba yangu ambayo ni mwili wako wewe ili kufanya vitu vingine. Tumsifu Yesu Kristo. Sitaki kuvitaja vitu vingine, nafahamu kwamba wote tunavijua visivyofaa kutumia sasa kwenye miili yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapa amesema, naye akiwa akifundisha kila siku hekaluni, na watu wa makuhani waandishi wakatafuta namna ya kumwangamiza. Kwa nini alipokuwa anafundisha vyema ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu unaokuja sasa, wanatafuta kumwangamiza? Hakumtukana mtu yoyote, hakumfukuza mtu yoyote, lakini kwa nini walitafuta kumwangamiza? Pengine tunateswa sio kwa sababu tumefanya mabaya. Yaani usije ukamwona mtu anateseka ukafikiria hao watu wanaoteseka ni wale ambao ni wabaya, ni wezi, ni wanyang'anyi. Kuna wanaoteseka kwa ajili ya kuyatenda yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo. Wapo. Unaweza ukawa unatembea barabarani ukamkuta mtu maskini anaombaomba, akasema hawa sasa, ndio mmoja alisema hawa ndio wale wanaotenda mabaya, sasa wanalipwa. Sio kweli. Tunajua kwamba kuna adhabu ambayo Mungu anawapa baadhi ya watu, tunatambua, lakini sio wote. Kuna wengine wanaodhulumiwa na kushtakiwa bure. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu ameweka katikati yetu ili tuweze kuonyesha ukarimu wa kimungu. Mungu ameweka katikati yetu tuweze kuonyesha ukarimu wa kimungu. Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho, miili yetu kazi yake daima ni kumtukuza Mungu, na tukipungukiwa ni lazima tufanye toba. Lazima tufanye nini? Toba. Toba ya jamii, toba ya familia, toba ya ukoo, toba ya watu wote. Lazima tutumie miili yetu kwa kutubu, tukifunga, tukijitesa kwa kulala chini, tukijinyima vitu vinavyoleta starehe, ili tuweze kustahili kuingia katika utukufu huu tunaouona katika somo la kwanza. Kumbe wapendwa, daima tumkumbuke Mungu kwamba anaishi ndani ya miili yetu, na sisi tunatakiwa tuwe watukufu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.